Unaweza ukawa unajiuliza, lakini hili ni la kweli, na kuku huyu unayemuona huwa anataga mayai mawili kwa wakati mmoja. Kitu kingine cha tofauti kwa kuku huyu, ana njia mbili za kujisaidia, na kwa mujibu wa mfugaji wa kuku huyu anasema kwamba wakati kuku huyu akiwa anataga huwa anatumia matundu mawili, na anapotaga huwa anataga yai dogo pamoja na kubwa.
Kwa majina naitwa Musa Moto, ni mkazi wa Arusha, ni mfugaji. Nilinunua kuku watatu nikitaka kuanza kufuga, lakini baada ya muda kukaa na hawa kuku nikawa nakuta mayai manne kwenye banda. Nilipoanza kukuta mayai manne nikaanza kufuatilia, lakini kwa haraka sikujua ni kwa nini ni manne, niliona kama maajabu. Lakini siku moja wakati nimekaa niliwaona kuku wakiwa wanapita, nikamwona kuku mmoja anajisaidia sehemu mbili zinatoka kwa pamoja. Ndipo nilipoamua kumkamata na kumwangalia. Kumwangalia kuku huyo nikamgundua na matundu mawili ya haja. Baadaye ikabidi nianze kuwatenganisha kuweza kujua. Nikaja kugundua kuku huyu anataga mayai mawili kwa wakati mmoja, sababu alipoingia kwenda kutaga nilimsubiria, alipotoka aliacha mayai mawili ambayo mayai haya moja linakuwa dogo na lingine linakuwa kubwa kidogo, yana utofauti.
Kilichomshangaza zaidi Musa, ambaye yeye huwa ni mfugaji wa kuku huyu, anaeleza kwamba ameshangazwa na kuku huyu kuwa na matundu mawili.
Haya mayai anapokuwa ametaga yanatoka mawili. Kwa hiyo atakapoondoka anaacha mayai mawili ambalo moja linakuwa dogo lingine linakuwa kubwa kidogo. Kwa hiyo ndipo nilipoanza kuona maajabu, na baadaye nilijaribu kuuliza watu wafugaji na watu wengine walisema kitu kama hicho hakuna, watu hawaamini. Niliuliza mpaka wazee wakasema hiyo kitu sio kweli. Sasa nikasema ni bora niwaone Millard Ayo ili na wao waweze kuuliza dunia kweli hicho kitu ni kipo au hakipo. Lakini sisi tumekiona kwa macho na tumeshuhudia. Anapojisaidia anajisaidia hivyo, zinatoka sehemu mbili kama unavyoona pipe kama exhaust unapoona inapotoa bomba mbili na yenyewe inatoa hivyo mbili kwa pamoja. Anataka kwa wakati mmoja mayai mawili. Kwa haraka haraka kama mayai tuseme 60 hivi kutoka tumekuwa naye. Na tumejaribu kutotolesha haya mayai kwenye kuku wengine, walipolalia wametolewa vifaranga wa kawaida. Wao hawana jinsia mbili. Tulimtafuta mzee mmoja akawasiliana na watu wa SUA kwa sababu nilitaka kujua ni kitu cha namna gani. Je, na kama ni ugunduzi basi tujue ni kitu gani ambacho ipo kwenye kuku huyu. Kinachonishangaza mimi ni kwa nini kuku awe na matundu mawili na anataga mayai mawili kwa wakati mmoja. Hapana, kumuuza sitamuuza. Sana sana nataka nimlee mpaka nione mwisho wake. Tabia zake kama kuku wa kawaida tu. Na hata anapopanda ukimwangalia ukiwa umekaa kwa makini, yule jogoo pia anampanda hivyo, wakati mwingine anapanda kushoto, wakati mwingine kulia. Mimi napenda tu kuwaona kama hivi na sungura na kuku. Hivyo vitu napenda tu kuviona hapo basi. Sio biashara.